Na Haba, taifa linazungumza.
Haba na Haba wiki hii ipo hapa mkoani Mbeya ikiwa inatathmini sera ya elimu bila ada. Lakini leo tuangazie jinsi sera hii ilivyosaidia watoto wenye ulemavu kupata elimu. Hapa ni katika shule ya msingi Katumba mkoani Mbeya. Ni shule maalum ya watoto walemavu. Nipo ndani ya darasa lenye wanafunzi kama 40 hivi na mwalimu Sela Mwamsojo anaendelea kufundisha. Omwile Kalioto ni mwalimu mkuu wa shule hii. Anakiri elimu bila ada imechangia kuongezeka kwa wanafunzi walemavu kuandikishwa.
Sera hii imesaidia kwa asilimia kubwa. Maana wazazi wengi walikuwa wanaogopa swala la ada na michango, lakini baada ya elimu bure kuna mabadiliko hasa kwa watoto walemavu.
Wanafunzi hawa wanaona sera ya elimu bila ada imekuwa na mchango mkubwa na kuwa mkombozi kwa wao kuipata elimu.
Unaitwa nani?
Zaituni Starehe.
Kwa elimu bure imekusaidia wewe?
Ndio.
Imekusaidiaje?
Nimepata nafasi ya kusoma bila wazazi wangu kuhangaika. Wamepunguziwa mahitaji, wameweza kununulia vifaa vya shule vyote.
Unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Francis nani?
Hangaru.
Unasoma darasa ngapi?
Darasa la 7.
Una tatizo gani?
Uoni hafifu.
Ndoto yako kuja kuwa nani?
Kuja kuwa mwalimu.
Mwalimu wa somo gani?
Na nini science. Kuna wale wanafunzi wazazi wao wanakataa kuwapeleka shule kwa sababu wanaogopa hela, kuna niko na elimu siwezi kusijiwezi, yani ndo la watu wanafungia watu ndani kisa kutoa ada.
Lakini sasa hivi?
Kwa sasa hivi safi.
Ukiambiwa ushauri lolote ungeweza kushauri nini?
Mimi nawaambia tu wazazi wao walete shuleni waendelee na masomo kwa sababu Magufuli ametoa elimu bure.
Lakini licha ya jitihada hizo, kwa sasa kilio kikubwa cha wanafunzi hawa ni uhaba wa vifaa vya kusoma na kufundishia.
Kwa sababu hapa shuleni vifaa vitoshi, maana wengine wanakosa vifaa vya kujifunzia, maana watu wanavyoendelea kuongezeka wanakosa vifaa vya kujifunzia.
Usikose kuisikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.